Peleka. Ni kazi anataka.
Rwakna Jasuba, kijana kutoka Mfangano, kijana wa kina Millie Odhiambo, kijana wa kina Mbadi, kijana mtetezi yule ndio kijana mwespana ya nani ya gavana wa Nairobi, Tim Wanyonyi. Ukitaka kwenda Tim Wanyonyi, kuja nikupatie kifunguo ya kwenda pale.
Timu Wanyonyi.
Nataka kusema mambo mbili tatu. Mimi nataka kusema hivi, nasikia watu wanakejeli hapa former vice president hapa, deputy president, wanamkejeli sana, lakini mimi nataka kusema hivi, wenye wanakejeli huyu jamaa ni watu wenye sahi wako kwa serikali,
Na wameingia juzi.
wanaomeingia juzi wa juu ubaya hiyo serikali na wa juu utamu ya hiyo serikali. Unajua hii serikali wakati ilikuwa inatafutwa watu walifaitia sana, tusemani ukweli wa Kikuyu. Sisi Wajaluo, Waluya, Wakamba tulikuwa tuko nyuma, lakini saa hii jamii ya Wajaluo na Waluya tumeingililia tu. Saa hii tumepata bibi mwenye amewekwa mimba, sasa tunajaribu tu kuweka tu pale ya utamu, lakini pale ya mimba Gachagua ndiye aliweka mimba, lakini sasa hao wanagonga tu pale, wanajaribu kutega mtoto.
Wenye wakulima. Unadandia. Ni ukweli.
Wanatega mtoto inaitwaje kwa Kiswahili? Ana wanajaribu tu kupalilia tu, lakini ule mtoto alishapaliliwa. Mimi nataka niambie Gachagua popote huko, mimi hata hiyo bei umepigia William Samoei ni bei ngumu sana. Na mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, huyu jamaa aliwaona nyinyi ni kama suruali ya malaya, aliwatumia akawatupa, akaenda akatafuta mwanamke mwenye bikra mwenye hajaitumika. Sasa ameona Kikuyu ni malaya. Sasa venye ameingia hapo, hiyo bei ni kidogo. Kwanza tu kushika microphone ikuwe 2000.
Eh.
Kwanza tu kukohoa 2000, ingine ile 4000. Kuongea tu 6000.
Eh.
Kuingia kwa hizo stadium kila mtu 10,000 10,000.
Eh.
Kwa sababu alitoa Riggy G kwa kazi na Riggy G hakuna kitu alikuwa amefanya. Riggy G ndiye alikuwa anasema ukweli. Riggy G na mtoto na mlevi na Riggy G mwenyewe ndo alikuwa anasema ukweli. Wenye wamebaki wote ni waongo.
Wapi makofi ya Riggy G?
Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, wakati hii raundi hii msitumiwe kama kondomu. William Samoei Ruto anataka tu kuwatumia tena mumpatie kura ndiye akuje wanyanyaze. Sasa amepeleka kijana yenu Muturi nyumbani kwa sababu Muturi alisema Ruto anajua watoto wenye wanakidnapiwa. Sasa amempeleka nyumbani. Sasa nyinyi bado mtakaribisha huyu mtu. Huyu jamaa kama anataka mkaribishe atoe pesa, kama sivyo aende Sugoi ama aende Nyanza.
Aende Sugoi.
Aende Sugoi ama aende asielekee Nyanza. Ama aende mbinguni.
Aende hell.
Ende mbinguni.
Mimi nataka niambie watu 2027 tusimame mara imara. Tukijaribu tapeli aingie kwa uongozi, sisi tumekwisha. Unaona hii unga mnanunua 170 saa hii, mtanunua 300. Kwa sababu atakuwa anafanya anamalizia kuiba.
Hey.
Atakuwa anamalizia finishing tu, anamalizia ni kufinish kumalo.
Yesu.
Sasa saa hii anawabembeleza ingie tu. Akiingia ni kuisha. Na mimi nataka niongelee mpira ya jana. Mimi jana sikuja hapa, nilikuwa kwa ball. Ukweli wa Mungu, mimi nataka niwaambie wa Kenya, wanasiasa wasitufanye tupigane. Unajua wakati wewe unapiga Salasya, Salasya utampiga tu na atapanda V8 aende. Lakini wewe utapiga Salasya kutoka stadium na mguu uende ulale njaa, ama uende utafute mboga. Salasya ataenda kulala kwa bungalow. Wewe unaenda kulala kwa kibanda pale chini. Wewe wachana wale watu wapigane wenyewe kwa wenyewe. Sisi tukipiga siasa hapa, tupige siasa yetu. Jana kitu ilinifurahisha, Waluya walicheza mzuri, watu wa Gor walicheza mzuri. Na mimi nataka niwaambie, kama mimi ni Mjaluo Mluya. Sasa wakati nataka kwenda kushikana na Mluya shati, unajua nimepiga anko wangu na hii ni laana.
We, kubwa sana.
Na sisi Waluya tunaoa wasichana Waluya. Sisi Wajaluo tunaoa wasichana Waluya kwa sababu msichana Mluya bora unga ijae kwa ndoo na sukari. Hivyo tu, hata akitembelea nguo moja bar unga kienda tu kuisha hivi.
Nako sawa.
Tena unamwambia nyamalo kisi ndio unga tena nimeongeza. Obusibu ruo, sukari ruo, amabere medamo.
Metamo, metamo. Metamo.
Sasa na msichana Mjaluo ubaya yake ni mzuri, lakini tena kuna ubaya yake. Msichana Mjaluo kama una TV, una butterfly, una ile ufa kubwa, Sayona, my friend, huwezi kana huyu msichana.
TV
Lakini Mluya bora unga ikue, lakini ni pesa hii unga, sukari na maziwa na fimbo tu, fimbo tu, unagonga tu, kugonga tu,
Yawa. 55 feet.
Ah, kuni kwa strong.
unagonga tu. Nikugonga tu, nakwambia msa wako gonga tu. Hii kitu igongo tena unga isiize kwa ndoto tafadhali.
Strong,
Unga isiize. Sasa mimi nataka niwaambie Wajaluo na Waluya, venye tulionyesha amani, tuonyeshe hivyo.
Kwa sababu tukiangalia Waluya ndio wanapigianga baba kura. Unapata Mudavadi amesimamisha mtu wake Western, lakini mtu wa Mudavadi anashindwa na mtu wa Raila.
Eyawa.
Which means Waluya wanapenda Wajaluo kushinda Waluya wao. Mimi nataka niambie jamii ya Waluya, tukue kitu moja na Wajaluo tukue kitu moja. Na mimi nataka niwaambie, jana niliona kitu pale. Jana Sakaja alisimama na kuambia Sakaja alipigwa kelele, hadi Sakaja akapanda vieta akaenda.
Timu ndio kila kitu.
Jana watu walikuwa wanaimba team for governor, team for governor, team for governor, team, team.
Team for government.
Team, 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 team for governor.
Mimi nataka niwaambie Tim Wanyonyi, jana huku kwa mpira, lakini nataka nikuambie ground ishakubali. Na wewe kama unafikiria hujakubaliwa, jana niliona imekubali. Sasa mimi nataka nikwambie Tim Wanyonyi, ni wakati yako kutembea kila kona, utafute nini ya governor.
Team ndo mweshi.
Wa round hii ni wakati wako, Mungu ashakuonekania. Round hii Tim Wanyonyi unachukua hii kitu asubuhi. Ali ndio Kogwen, utakuwa umemalizana na watu. Wao wenye wanakuja vyama zingine hapa hapa.
Team ndo mweshi.
Wao nyorosha tu bila condom ni mimba ingie.
Eyawa.
Nyoroshana nao hapa. Timu Wanyonyi tunataka kukuambia tunajua umesimama na Raila.
Kabisa.
Pale Raila anaenda unaenda na yeye. Na lakini tuangalie hata kusimama na Raila. Tim Wanyonyi vitu tumeona umefanyia vijana. Tim Wanyonyi ukienda kwake, kama ni biashara unataka atakufanyia. Kama ni pikipiki atakupatia. Kama ni kawash atakupatia. Tunaangalia vitu zenye mtu atakufanyia. Tusiangalie 5,000 nimekupatia. Unajua mheshimiwa akanipatia 5,000 leo, hata nitaogopa tena kumuuliza 5,000 nyingine. Lakini akikufungulia biashara uko sawa. Lakini wewe unapatiwa 2,000 unakuja kubweka hapa na unaishi kwa nyumba ya mabati hapa chini. Wacha na hiyo ujinga.
Eyawa.
Mimi nataka niwaambie Wakenya, 2027 tuchague viongozi wenye wanatusaidia. Kuna hapa mali inaitwa Mowlem Ward. Viongozi walichaguliwa hapo wamelala. Sijui nisimame, sijui mnaona aje.
Chukua hiyo. Simama uchukue.
Bwana,
Kuna majani.
kuna MC alichaguliwa pale. Anaitwa Martin Wairobi. Bwana, area ya Mowlem Ward ni siweji tupu. Nyumba ni mzuri lakini siweji imetoboka. Mimi nataka nikuambie Martin Wairobi. Martin Wairobi, nataka nikuambie kitu moja. Kama huwezi fanyiwa na Mowlem kazi, ni wakati wako wa kubeba virago zako urudi kazi ya cabbage yenye ulikuwa unafanya. Kwa sababu kazi imekushinda.
Eyawa.
Wewe kazi yako ni kwenda kukaa Rose, ukiangalia matiti ya wamama, ukiangalia vibwenye za wamama, bali ufanyie watu kazi.
Eyawa.
Nataka nikuambie Wairobi popote wake, kibwenye kukuchagua, wanamole mtu alikuchagua.
Eyawa.
Toka nje utengelezee watu siwaji zimelipuka. Na mimi nataka niambie mwenje popote huko, hata wewe ulichaguliwa. Si ati unatengeneza umoja tu na moja 1 na umoja 3 inaitwaje? Hapa kwa maji inaitwa hapo hapo juu karibu na nini? Quiver. Hiyo estate inakuanga hapo inaitwaje? Inaitwa KCC. Imeharibika na wewe umekaa. Kazi yako ni kizungu mingi na hakuna kitu. Ofisi umejaza wakikutupu.
Hawezi kazi huyo.
Bwana Mwenje, sisi tulikuwa tunafikiria utachukua example ya babako Mwenje, lakini wewe ni kizungu mingi na hakuna kitu unafanya. Mimi nataka nikuambie Mwenje, popote huko ulichaguliwa ufanyie watu kazi.
Team for governor.
Venye unaona viongozi wanafanya kazi, kama hujui kufanya kazi, enda utembee Westland uone venye Wanyonyi amefanya kazi. Kama hujui kufanya kazi, enda uangalie venye nani ule jamaa Lang'ata anaitwa nani? Jalang'o amefanya kazi. Ukuje uone example venye watu wamenyorosha kazi. Sio ya kazi yako ni kizungu mingi unatetea Jubilee na hakuna kitu umefanya. Mimi nataka niwaambie 2027 tuangalie chama. Atuangalie chama. Hapa Nairobi kuna viongozi wanajua tu kizungu. Unaangalia Sifuna. Sifuna pia ni kutetea chama na kizungu mingi.
Sifuna aende home.
Lakini Sifuna amefunga Omweri kwa mfuko.
Aende home.
Omweri akiingiza tu kwa mfuko hivi inamuuma. Sifuna hata shilingi moja hawezi kupatia.
Bolo for senator. Eyawa.
Sasa tunataka tukuambia Bolo, popote huko toka nje, hata wewe usimame ukimbizane na huyu Sifuna.
Sifuna aende Western.
Sifuna ni wakati yako kutoka kwa hiyo ofisi, uachie Bolo akae aingie kwa hiyo ofisi, kwa sababu mimi nimeshinda, nyinyi ya kazi mmewashinda. Asanteni wa Kenya. Kuna mtu anataka